Last week kulikutokea kitendo hapa ambapo jamaa alikuwa anaishi katika mji alikufa, aliuliwa katika njia ambayo ni ya utata. So tulikuwa tumepanga baraza siku ya Jumatatu. Kufika siku ya Jumatatu tukapata habari ya kwamba kulikuwa na moto ambao ulikuwa unaonekana kutoka kwa bedroom ya mama. Kufika hapo tukapata ya kwamba mama amechomeka ndani ya chumba. Sasa tuliarifu polisi, polisi wanaendelea na uchunguzi juu ya jambo hili.
Iwa simu nikaambiwa Auntie Jane amekufa, kifo ya uchungu, kwa sababu auntie ni kama alikuwa kwa kitanda, sijui walimchoma, sijui walimuwekea acid, sijui vile ilikuwa, but hakuna kitu yoyote yenye hata imechomeka. Hii maneno hatuko sawa, hatuko sawa, hatuna amani kwa hii boma, na hata siwezi elewa ni kwa nini. Hapa hii boma nililelewa hapa, Auntie Jane ndiye amenilea akiwa na watoto wake, pia sisi tulikuwa wadogo hapa, so tumemea na hao watoto, auntie ametulea hadi tukafika mahali tulikuwa, kila mtu akaenda shughuli zake. Sasa nyanya yetu pia vile alikufa, auntie akabaki. Sasa yeye ndio tulikuwa tunaita mama, yeye ndio tungekuja, ningesikia niko na stress mahali niko mimi, ni kufunga virago na kukuja hadi hapa, tunaongea na auntie anatuongeresha, mimi natoka narudi. Sasa saa hii hii boma iko na giza, kwa sababu sidhani kama kuna mtu mwenye anaweza kuwa na nguvu ya kukuja hapa kuishi peacefully vile tulikuwa tunakujanga. Hatuelewi vile itakuwa. Hata 3 days na yeye tumepigiwa simu, ndio huyu. Mimi nilikuja niking'ang'ana kukuja, nikajua maybe naweza mpata hapo. Tulikuwa tunaongea na huyu bro, yeye alikuwa kwa simu, tulikuwa tunaongea na yeye, namwambia, "Bosco, mmetoka?" Ati, "Nyama, tutatoka kwenda wapi? Tuko auntie yako." Ati yeye auntie yako, nini imefanyika? Auntie amechomeka. So barabara kupita barabara kitambo nifika hapa nikapata washatoa auntie, but niliangalia hiyo kitanda nikashangaa, roho zetu zimeumizika.
Wakati nilifika nikasikia, nikapata watu wamejaa. So kukuja tu, niliona tu dirisha zimepasuliwa na moshi inatoka. Nilikuwa napigiwa masimu na mandugu zangu kuulizwa nini ina happen kwa ground. Ni kitu ambayo ilikuwa inavunja moyo sana and in an honest way sidhani kama mtu unaweza hata fanyia adui yako hivyo kitu kama hiyo yenye ilikuwa imefanyika. Si kitu ya tunaweza sema is that serikali ya Kenya iko and kama it is really functional, justice inafaa ihappen.